Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, asante sana wafuatiliaji na wanafamilia wa Didas TV. Karibu kwenye mitikasi yetu ya kijamii ni kwa mara nyingine tena. Naitwa Das Jona na niko na my brother kutokea upande wa Sweden. Inakuaje bro, uko poa?
Ya, sijui.
Mambo anasemaje huko uliko?
Sijui Mambo amewaka moto huko.
Ah, pole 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 sana. Naona mambo mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata lako, na ndio maana nimekualika hapa ili angalau tuzungumze na tufahamu kiundani zaidi kinachoendelea upande huo. Sasa nahitaji kufahamu upo Sweden, upo ni siri gani zaidi, ni maeneo gani ama ni sehemu gani?
Ni tuseme niko Sweden, Gothenburg. Ni mji wa pili, ni mji mkuu wa pili wa Sweden, yaani kutoka kapitale kisha Gothenburg.
Okay. Yes, ningependa ujitambulishe, majina yako naitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Jack. Nafikiri watu wengi wanaweza wakalifahamu hilo jina kwa maana wameshavisikia sana hivi vitu mitandaoni, mambo kama haya.
Oh yeah. Mimi nimekualika kama nilivyosema hapo mwanzo kuhusiana na kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa labda umeshazungumza labda, lakini nilitamani pia uzungumze na wanafamilia wa Didas TV kuhusiana na hilo sakata. Mimi nahitaji kufahamu, tuanze kabisa kwenye mwanzo wa historia kuhusiana na huo mchakato. Nahitaji kufahamu pale Kempo kwanza, ulikuwa unaishi village gani na ulikaa kwa muda gani pale Kempo mpaka ukaja huko Sweden? Nilikuwaje, njia zilikuwaje, process za wewe kuja?
Tuseme kempu ndo nyumbani, nilizaliwa pale na nilikuwa naishi G3 ndo nilipozaliwa tuseme hivyo, na ndo nilipokulia, na nafikiri wengi sana wanafahamu familia ya mzee Mulanga, na nafikiri ushawahi kulisikia hilo jina ya. Kwa hiyo mi ni mtoto wa mzee Mlanga kwa mke wake wa pili, kwa maana mzee wangu alikuwa na wake wawili, kwa hiyo mi ni mtoto wa mwisho kwa mke wa pili.
Okay.
Ya, tuseme process ilianza 2016 ndo tuliitwa tukasaini kila kitu vya kwenda Sweden tuseme.
Okay.
Na kipindi hicho nilikuwa bado ningali mdogo sana, tuseme nimezaliwa 2002. Sasa upige hesabu
Kipindi hicho ilikuwa kama ukikadiria kama umri gani?
2002 tuseme miaka kumi na ngapi? 14.
Oh, okay.
14, 13 ya. Hapo ndo process ilianza na kila kitu kilitumwa Sweden mwaka huu wa 2016, alafu tukakaa tunasubiri majibu ya kwenda Sweden. Tulivyokuwa tunakaa hivyo ikafikia, tunajua tena mtu ajui kitu ambacho kinaweza kikaendelea kesho ama kesho kutwa. Nikakutana na mwanamke tukapata watoto wawili.
Ulikutana naye wapi, Kempo ama huko Sweden?
Aha, mwanamke huko kempu, si ndio historia hivi nakwambia. Sasa tumeanza kempu kwenyewe hivi elfu mbili na kumi na sita Hapo nipo kempu hapo, yani sijajua kama nitakuja lini huku.
Oh, okay. Okay. Hapo bado upo Kempo hapo. Okay, sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo hapo kempu nikakutana na mwanamke baada ya nanili vitu vimeshatumwa Sweden, na mwanamke tukafanikiwa kupata watoto wawili, lakini hatukufunga ndoa. Baada ya hapo elfu mbili na ngapi ile 2020 tukapewa majibu kwamba tunaweza tukachomoka kwenda Sweden mwezi wa 12 2020, wakasema tunaweza tukachomoka mwezi wa 12.
Ilipofika mwezi wa 12, si unajua tena corona nini,
Mhm.
ikabidi tuahirishe safari. Wakaahirisha safari, tukaenda mwezi wa kwanza 2021.
Mhm.
Sa tulivyochomoka kufika huku nikananilii, nikafika wakatupokea vizuri, na kuna vile tuseme wale ambao walikupokea wanakuwa wanakuuliza uliza mambo ili kutaka kujua nini, wanakuita kama vile tena kwenye ma meeting ili kutaka kufahamu zaidi sana kiundani kipi ambacho kiliweza kukuleta Sweden.
Mhm.
Sasa kwenye hizo meeting ambazo walikuwa wananiita, nikawaambia kwamba kule mimi nimeacha watoto wawili,
Mhm.
kama kuna uwezekano wa nyinyi kunisaidia inaweza ikapendeza zaidi. Wakaniambia kwamba sisi kusaidia tutakusaidia. Hapo ndo ningaa nafika, sijajua lugha, sijui, niko mgeni, sijui chochote kile, yani hakuna chochote ambacho nafahamu hivyo.
Bado mgeni hapo ya. Mhm. Mhm.
Hao watu wakaniambia kwamba hao watu ambao walipokeaga wakaniambia kwamba haina shida, tutakusaidia kufanya kila kitu ili waweze kukukuta huku. Nikasema poa, haina shida, kama mtanisaidia inakuwa ni furaha pia wao wakiweza.
Mhm. Mhm.
Hiyo ilikuwa 2021. Alafu wakanisaidia kufanya kila kitu, wakatuma nini vyote,
Mhm. Mhm.
nikakaa, hakuna shida yoyote, na naenda zangu skuli nini, najifunza lugha nini, nafanya na mambo yangu mitikati hivyo na hivyo.
Mhm.
Sasa mwaka huu tuseme mwaka huu mwezi huu au mwezi ya nikaitwa kwenye, nilianza kwanza kutumia barua ambazo
Mwezi huu wa 11. Mm.
sikukuwa nazielewelewa vile, nikasema kwani mimi nimefanya nini mpaka niko natumia mabarua kama haya? So unajua huku sio kama kule kwetu wanakupigia simu tu hapa na sijui nini na nini, huku wanakutumia kwanza barua inakufuata nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nikasubiri, kuna mtu nilimtumiaga hiyo barua akaniambia hautakiwi kufanya chochote, subiri watakutumia barua nyingine ambayo watakuita. Nikasubiri wengine, barua ikafika, wakaniita, wakaniuliza hivi hivi na hivi, sijui ulifanya maombi ya kuweza kutaka mpenzi wako na watoto wako waweze kukuta Sweden. Nikasema ndiyo, nilifanya hivyo. Sawa, ilikuwa ni hivyo tu basi.
Mm.
Alafu baada ya hapo barua ikanifuata nyumbani, sijui tunataka tukurudishe Sweden, tukurudishe Congo, sijui nini na nini.
Mm.
Nikajiuliza kwani mimi nimefanyeje? Unaona, yani hizo mabarua zilinifikia hivyo, bado ninazo mabarua hapa, lakini sasa hivi tunaingia kwenye mchakato wa kuweza kutuma malalamishi ya kupinga hayo maamuzi ambayo walichukua, kwa sababu haiwezekani mtu kusema kwamba kutaka kufanya kumtoa mtu ambaye yuko kambini kumleta sehemu ambayo ni nzuri, alafu waweze tena kunichukua mimi wanipeleke sehemu ambayo sijawahi kufika, sipajui, sijui panafananaje, sijui yani sijui chochote kile kuhusiana na Kongo, unaona.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahuzunisha sana na kinaleta yani kinachanganya pia, kwa maana hata ukiweza kumwambia mtu situation yote anakuwa anakwambia mbona kama vile havieleweki nini na nini, lakini
Yeah, ni kama vieleweki kabisa.
ukweli ndo hivyo, ndo ambavyo wanataka wafanye,
Oh,
wanataka wanirudishe Kongo. Kwa hiyo sasa hivi ndo tuko kwenye mchakato wa kupinga huo uamuzi ambao wanataka wafanye.
yeah. Oh yeah. Umesema kwamba ulipofika ulianza ulipeleka ombi kwamba uliacha familia. Nahitaji kufahamu Ilikuwa sous forme reunification ama nilikuwa kama njia gani yani? Ili nifahamu ili eh.
Sous forme ya reunification. Ilikuwa kama vile reunification.
So kipindi mulivyokuja au kipindi kabla hamjatoka pale kempo, mulipewaga ile semina labda kuonyeshwa sheria za Sweden ziko hivi ziko hivi, na ukihitaji kufanya kitu kama hicho labda kuna utaratibu na huu na huu, au labda hicho hakikufanyika?
Kusema ukweli, semina sijui kama tuliweza kuambiwa sheria zote zile za Sweden, sikumbuki kabisa, lakini walichoweza tu, sikumbuki vizuri, waliweza kutuambia tu yani walituonesha onesha vichache na wakaongea, kwa sababu sisi ndo ilikuwa ile nanili convoy ya kwanza ya Sweden, unaona, ndio, unaona, yeah.
Yeah. Kutoka kempo pale. Okay.
Kwa hiyo kulikuwa ni sijui, yani sikumbuki vizuri kwa sababu ni miaka mingi ishapita, unaona.
Labda vipi kwa upande wako, kwa huo wote muda ambao ushakuwa hapo, labda kuna maybe unaelewa vijana, labda kuna uhalifu wote ambao labda umefanya maybe, au labda nayo inaweza ikawa sababu.
Hakuna, yani tuseme kwamba kungekuwa ni kuna uhalifu ambao nilikuwa nimefanya, wangeniambia ulifanya uhalifu fulani na hivi na hivi, ndio imetuma sisi tufanye hivi, lakini wao wameniambia ni hiyo ya reunification ndo sababu ambao wanataka wao kunirudisha Kongo.
Yeah. Okay. Okay.
Unaona, ndo hapo ambapo kuna changanya zaidi sana. Hakuna uhalifu ambao nishawahi kufanya, sijawahi kutukana mtu, sijawahi kugombana na mtu, sijawahi yani, tuseme tokea nifike hapa hakuna uhalifu wowote ule ambao nishawahi kufanya.
Ya, na vipi baada ya hilo sakata na kutumia hizo barua kama ulivyotoka kusema hapo, maybe labda uishafuatilia ili ujue sheria inasemaje, kwa sababu kuna ile mtu ambaye anaweza akawa ameambiwa kitu, kumbe labda yuko ndani ya sheria ama ni kama ameonewa fulani hivi. Labda kuna mtu ambao labda ashakuonyesha kuna utaratibu na huu, ili uonekane kweli ni haki yako kurudishwa, au labda watakuwa wamekuonea tu, au kuna kitu ambacho hakijakaa sawa.
Yani tuseme nimejaribu kuulizia ulizia, lakini sijui kama kuna ukweli ndani yake. Wameweza kuniambia kwamba haiwezekani kurudisha mtu sehemu ambayo kuna vita, kuna hali ya usalama, na isitoshe mtu huyo alikuja na UNHCR, amekuja na kimbia vita, alafu sehemu hiyo haijui, haifahamu, hajawahi kufika eko, yani hajui chochote kuhusiana na hiyo sehemu. Inakuwa kama wakitaka kunirudisha huko, inakuwa kama ni kitu uonevu, lakini sijaulizia kiundani zaidi, kwa maana bado navifuatilia mimi na lawyer wangu ili tuangalie kipi la kufanya. Lakini pia tumeweza kuna linki ambayo tumeweza kuitoa hapo ambayo inaweza kusaidia pia. Kwenye hiyo linki ni kama vile unaandika majina yako, yani identity yako unaweka kule, na unaweza ukaandika comment pia na kusema kwamba unaweza ukaandika chochote kile ambacho unaweza ukajisikia au usiandike. Na hiyo linki ni kwa upande wangu mimi inaweza ikanisaidia sana, kwa maana ukijiandikisha kule ni kama vile upo upande wangu mimi nisirudishe Kongo.
Ya, na tuongelee hiyo linki zaidi ili watu wapate kuelewa. Umesema kuna linki na hiyo linki nimekutana nayo, ambao pia labda kuna baadhi hawajakutana nayo pia wangehitaji kuelewa. Ni linki ambayo kwanza ilitengenezwa na nani? Nani aliyetengeneza hiyo linki? Na alafu kidogo kina, japokuwa lugha itakuwa changamoto kwa sababu ni Kisweden, lakini ningehitaji ufafanuzi zaidi kutoka kwako.
Tuseme hiyo linki,
Ili watu wafahamu kiundani za inatakiwa ufanye hivi na hivi hivi na hivi, na hiyo itakusaidia. Labda kukipatikana idadi ya watu kadhaa inaweza ikawa sababu ya wewe kutokurudishwa, kwa sababu yani vitu vinaongeleka hivi, kumbe vipo serious.
Ya, vitu viko serious sana. So unajua huku wenzetu, yani tuseme tumetofautiana sana tu sana.
Yeah.
Ya kule nyumbani vitu vinakuwa vitu kama hivi ukivisikia watu watakwambia tu ah, hamna kitu, lakini huku wakishaanza kufanya mambo yao wanakuwa wako serious, wanafanya kazi, wanalipwa hela. Kwa hiyo hawezi wakawa wako nalipwa hela alafu wasio wanafanya kazi. Yani tuseme mambo yako serious, na hiyo linki na inaweza ikanisaidia sana sana kwenye hii process. Na kwenye hiyo linki tulitengeneza ni sisi wenyewe, yani ni kama vile petition, sijui mu Kiingereza wanahitaji, sijui wanaita
Sema tu hata Kifaransa utaeleweka, haina shida.
ya ni petition, na wale ambao wanaelewa petition jinsi inakuwa inafanya kazi, nafikiri watakuwa wananielewa kiundani zaidi sana.
Okay.
Yaani wale watu ambao nitawapata kwenye ile linki ni watu ambao wako upande wangu, na kuna chochote kile ambacho wao wanaweza labda kuulizwa wala kupoteza, ni wao tu kuweza kujiandikisha kule, na kwa sababu nikienda acha na nili kwenye ile linki, tuseme tukisema kuna watu 1,000 au 2,000 ambao wako upande wangu mimi, ni wanaweza wakanisaidia sana, kwa sababu naweza nikaenda kuiacha kule na waonyesha kwamba unaona watu kiasi fulani ambao wanapinga maamuzi ambayo mko nataka kuchukua. Kwa hiyo inaweza ikasaidia sana watu. Ningeomba watu waweze kunishika mkono kuweza kujisaini kwenye hiyo linki ili iweze kunitatulia haya ambayo yanaweza kunikuta sasa hivi.
Na wengine wangeuliza labda, sasa hiyo linki tutakutana nayo vipi au tutaipataje kwa ajili ya tukusaidie kujaza hayo maombi ambayo umetoka kusema.
Tuseme linki yenyewe kwanza, ukikuwa kwa amio wangu ku Facebook utaikuta pale nimeweka kwenye nanili yangu, kwenye profile yangu.
Okay. Na una majina pia, wakumbushe majina kwa Facebook, naitwa nani?
Na Facebook yangu ni Jack Mulanga.
Jack Mulanga.
Yeah, naitwa hivyo kwa Facebook. Labda unaweza ukawaandikia hapo chini ili waweze kufahamu zaidi sana. Na hiyo linki pia nilitaka kukutumia nayo ili kipindi utapublia hii video uweke na hiyo linki hapo chini ili iwe ni rahisi kwao pia kuweza kunanili kuipata.
Yeah. Yeah, tutaishare kwa wale wote ambao watapata nafasi, angalau pia wajaze. Ni swala tu la kujaza majina na information ambazo watakazozisoma pale, hahitaji, hautagharamika chochote kile. Kwa hiyo wewe mtazamaji na mwanafamilia wa Didas TV, kijana anazungumza hapa kwa uchungu, kwa sababu sio kitu kizuri kwa maisha ambayo sio wote tunaelewa, kwa maisha ya kidiaspora ambayo tupo, alafu tena ukisikia unarejeshwa nyumbani ni kitu cha kusikitisha sana sana. Yes, nahitaji kufahamu mfumo wako wa kimaisha hapo vipi? Unafanya kazi labda, unaishi na familia ambao ulikuja nao au unaishi peke yako? Mfumo uko vipi?
Kwa sasa hivi naishi peke yangu, nasoma na nafanya kazi pia.
Okay.
Yeah.
Oh yes, pole sana bro, pole sana. Naamini ili litapita na hautorudishwa kwa sababu kabisa, yani mtu yeyote akisikiliza, yani anakuwa kwanza anajiuliza maswali, inakuwaje? Kwani kumrenifia mtu ni kosa? Ila hatujui sheria za hapo zinasemaje, lakini kutokana na maelezo ni kitu ambacho kabisa sio sababu kubwa. Sasa tunachoamini uhalifu ndo unasababisha mtu kurejeshwa Afrika, lakini tu kisa umemrenifia mtu na kuwahi kuzungumza kipindi upo kempo ndo iwe sababu, ni kitu ambacho hakijaeleweka kabisa. Ya, kutokana na hayo yote, upande wako na neno gani zaidi la kuzungumza kwa jamii au kwako peke yako? Una kitu gani kabisa cha kuongea?
Ya, ambacho ningeweza kusema sasa hivi ni ningesema tu naomba sapoti kutoka kwa watu wote waweze kunisapoti kuhusiana na hili jambo, na hiyo linki haitakiwi kutumwa Kongo, yani mtu ambaye yuko Kongo hatakiwi kujaza kwenye hiyo linki.
Yeah.
Oh yes, na ulisema maamuzi ya mwisho yanatoka lini? Nani ili kujua kwamba tarehe za mahakama labda ili kutoa maamuzi ya mwisho ili tujue kipi kitakachoendelea.
Maamuzi ya mwisho yanatoka tarehe 3 mwezi ujao.
Okay.
Alafu baada ya hapo inatakiwa tena tuende mahakama sasa. Yaani huku inakuwa kama vile mfano wewe ukinitolea maamuzi fulani, natakiwa kwanza mimi niyapinge hayo maamuzi kwako. Alafu wewe ukikataa, alafu tena ndo natoka kwako naenda kupinga hayo maamuzi mahakamani.
Na kujaza hiyo linki inatakiwa kabla ya hizo tarehe watu wao waishajaza yani.
Ya, kabla hizo tarehe watu wanatakiwa wao wameshajaza, na pia hata baadaye kabla hata ya kwenda mahakamani pia pale tunasubiri majibu, inatakiwa pia wanaweza wakaendelea kuwa wanajaza ili wao nao kule wakuwa wanaona, mbona watu wanaendelea kujaza. Kwa hiyo hiki ambacho tunatakiwa kufanya hapa sio kitu kizuri, wanaweza wakabadilisha maamuzi ambao watakaochukua.
Oh yes, shukrani sana kwa muda wako bro, na kwa machache hayo ambayo tulihitaji kufahamu kutokana na hilo sakata hicho kinachoendelea huko kwenu. Kama Didas TV tutoe pole na tunakuombea maamuzi yasitoke mabaya sana kuhusiana na hilo swala, lakini tunaamini kwamba bado nafasi ipo na tutazidi kuwasiliana kufahamu mengi zaidi kinachoendelea huko upande wako zaidi. Kikubwa ni jamii, watu wajaze hiyo file ama hiyo linki kwa faida, na hiyo itakusaidia zaidi kama ulivyosema kwamba wakiwa watu wengi zaidi ya 1000 tufike hata 10,000, hiyo inaweza ikasababisha wenyewe kusema kwamba huyu kijana bado ana nafasi na yupo vizuri ya kuendelea kuishi hapo. Basi asante sana. Au na chochote cha kumalizia kabisa?
Hamna, asante sana.
Basi uwe na siku njema bro.